Wakazi wa Samburu na Turkana kushirikiana ili kudumisha amani. Wito huo unajiri kutokana na ukosefu wa usalama unaoshuhudiwa katika eneo hilo unaosababishwa na ukabila na chuki. Vijana kwa wazee wameombwa kushirikiana na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa ili kutia kikomo utovu wa usalama na kuleta maendeleo. Mutheu Ndalana na mengi zaidi.
Akizungumza katika eneo la Baragoi baada ya mikutano na vijana wa kaunti ya Samburu na Turkana, Gavana Lati Lelelit amewahamasisha wakazi wa maeneo haya kutangamana.
Yetu ya amani ya kuhakikisha watu wetu wa Turkana na Wasamburu, vijana wetu wote wanakaa kwa amani, kwa sababu ng'ombe malisho wanakutana, tukaona ni vizuri wakuwe mandugu, wakule nyasi pamoja na tutoe hii kisirani ya vita katika Baragoi hii. Tumekubaliana kama viongozi na wazee na vijana wetu kwa tutaishi kwa amani.
Uhasama huu baina ya wakazi wa maeneo haya umechangia pakubwa kutoendelea kwao. Hivi basi wito huu kwa wazee na vijana unaangazia maendeleo na kuboreshwa kwa usalama.
Tunajua Samburu County iko kati ya zile kaunti ambaye tumekuwa na ukosefu wa amani mara mingi. Watu wameuana, tumepoteza mali, tumepoteza watu, na sasa kama serikali mpya ya Naboisho na serikali ya UDA, sisi tumesema kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeleta uwiano kati ya jamii zote ambazo wanaishi katika kaunti yetu ya Samburu.
Huku wakazi wakihimizwa kuzidi kudumisha undugu, viongozi wana matumaini kuwa wazee wa jamii zote mbili watakuwa na mkutano ili kufikia makubaliano na kusonga mbele.
Tumekuwa tena mkutano na warani wa Samburu, tumesikizana amani ndio njia. Tumesema kati ya wiki 2 wazee wa Samburu na wazee wa Turkana watakutanisha warani wote wawili ndio waweze kusikizana kukua mandugu. It is never been this hopeful in Baragoi that we can have a meeting, a joint meeting of both our people.